Bwana, mimi naitwa Sangu Joseph na nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya EastAfricaTV na East Africa Radio, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umebonyeza alama subscribe ili uendelee kupata stori zile ambazo tunakuwa tunakupandishia kila siku. Bwana, muda huu nina taarifa ambayo si njema, ni ya tanzia hii kutoka waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo. Taarifa yenyewe inasema kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Suleiman Jafo anasikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa Hamim Buzohela Gwiyama ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale kilichotokea leo tarehe 7 Mei 2020 saa 5 asubuhi katika hospitali ya rufaa Bugando baada ya kuugua kwa muda mfupi. Marehemu Hamim Buzohela Gwiyama aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi ya mkuu wa wilaya Nyang'hwale tarehe 26 Juni 2016, ambapo kabla ya uteuzi huo aliwahi kufanya kazi katika sehemu mbalimbali nchini. Serikali inatambua na itaendelea kuenzi mchango wa marehemu Hamimu Gwiyama katika ujenzi wa taifa hili. Waziri wa Nchi TAMISEMI anatoa pole kwa Mheshimiwa Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, wananchi wa wilaya ya Nyang'hwale, familia ya marehemu, ndugu jamaa wote walioguswa na msiba huu. Taarifa zaidi kuhusu taratibu zingine za mazishi zitaendelea kutolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita. Imetolewa na Rebecca Kwando ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini leo Mei 7, 2020. Sawa, mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter.